Sisi kama timu ya ufuatiliaji wa mambo haya ya maji tuna vitu vingi sana ambavyo tumeviibua kule kwenye miradi ya maji, na kwa sababu bado tupo katika mchakato wa kuendelea kukutana na wahusika, kwa maana wadau tofauti tofauti, nadhani mwisho wa siku tutakuwa na jibu la pamoja namna gani kuenenda kwenye utekelezaji wa hii miradi ya maji.
Haya, mambo gani mmeyabaini kuhusiana na masuala ya maji katika jamii zetu? Mambo ambayo mmeyabaini labda katika jamii huko ambako nyie mnaenda na mnazungumza na viongozi, wananchi na watu wengine.
Asante Dada Salma. Labda mimi nianze kwa kusema ambayo tumeyabaini. Tumeyabaini mengi, lakini la kwanza kabisa kubwa ambayo mimi naweza nikalizungumzia, kwa kweli kuna changamoto ya maji. Hii nadhani hakuna mtu anaweza akaikataa. Kuna changamoto ya maji, watu wana shida ya maji. Na nadhani serikali inajitahidi kwa jitihada zake kuhakikisha kwamba watu wanapata ile huduma ya maji. Japo sasa kwa sababu unajua eneo hili ni kubwa, na kama unavyojua kwa mfano kwa hapa mjini kwenye manispaa kuna hawa wenzetu wa MTUWASA, lakini pia na kuna wenzetu wa idara ya maji. Wenzetu wa MTUWASA wao ndio wanaonekana kidogo wana eneo kubwa ambao wanalikava kwa ajili ya kusupply maji, na wenzetu wa idara ya maji wana sehemu tu ndogo kama kata kama 4 5. Lakini kwa kweli bado kwa asilimia ni kwamba bado kuna changamoto kubwa sana ya maji. Watu wengi wana shida ya maji, bado huduma haijawafikia watu kwa kiasi kikubwa. Hata kwa wale ambao wanapata hiyo huduma bado imeonekana kuna changamoto za hapa na pale, maji kukatika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeona kuna hiyo changamoto, ingawa kuna jitihada za hapa na pale zinafanywa na serikali kwa ajili ya kuona namna ya kutatua hilo tatizo, lakini bado kuna hiyo changamoto. Nadhani hiyo ya kwanza. Lakini la pili, tumegundua kwenye utekelezaji wa hii miradi ya maji, na hii nadhani, na hii naomba nizungumze kwa upande wa wananchi, namna ya wananchi kushiriki kwenye utekelezaji wa hiyo miradi ya maji. Mwenyekiti nadhani aligusia pale kidogo, lakini mimi nijazilizie kwamba kuna haja sasa kubwa kabisa ya wananchi kushiriki moja